Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya mahusiano. Leo tena tumekuja na mada nyingine. Mada ya leo inahusu umuhimu wa ugomvi katika mahusiano. Ugomvi katika mahusiano yoyote yale ni wa lazima, haupingiki. Ugomvi unaweza ukaupeleka mahusiano katika ngazi ya juu ama ukapeleka mahusiano katika ngazi ya chini kabisa. Yaani ugomvi ukajenga mahusiano ama ukabomoa. Ni kwa nini? Leo tutajifunza jambo moja, faida za ugomvi katika mahusiano. Usipogombana na mwenzi wako katika mahusiano, ni lazima uingiwe na wasiwasi. Kwani wanadamu ni watu wa pekee sana. Kila mmoja ana tabia yake. Kila mmoja ana tamaduni yake. Kila mmoja ana mwongozo wa maisha yake. Anataka maisha yake yaweje, anataka aishi vipi, anapenda nini, anatamani nini, na anapendelea zaidi kitu gani katika maisha yake. Mnapokutana watu wawili, iwe ni katika uchumba, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika urafiki wa kawaida, ni lazima muwe na tabia tofauti. Utofauti wa tabia hizi ndio unaopelekea ugomvi. Na ugomvi unapotokea ndio njia ya kufahamiana. Hauwezi ukafahamu mapungufu ya mwenzako bila yeye kuonyesha upungufu wake. Hauwezi ukakubaliana na mwenzako pasipo kwanza kuonyesha hitaji lako. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyo. Kwa hiyo huyu anatoka kwao na tamaduni zake, huyu anatoka kwao na tabia zake, na huyu anatoka na maisha yake. Amelelewa katika sehemu tofauti, amekuzwa katika mazingira tofauti. Hajui wewe unapendelea nini zaidi. Katika mahusiano au uchumba, mara nyingi vitu watu wanavyovionyesha ni vile wapenzi wao wanavyovihitaji. Tabia halisi huchukua muda kufunuliwa, na tabia halisi inapoanza kufunuliwa ndipo ugomvi unapoanza. Hivyo masuluhisho mazuri ya ugomvi hupeleka uhusiano katika ngazi ya juu, kwani utakapogombana leo na mwenzi wako kwa sababu yeye alikuwa hapendi viatu viingie ndani, wewe ukaingiza viatu ndani, kesho ugomvi huo hauwezi kurudia, kwani umeshaelewa hitaji la mwenzi wako. Lakini mnaposhindwa kuusuluhisha ugomvi huo, ukabaki unakazia kuwa haya yalikuwa ni mazoea yako au ni tamaduni yako kuingia ndani na viatu, na yeye amedeki hapendi wewe uingie navyo ndani, ukaendelea kung'ang'ania, kesho ugomvi huo hautaisha, utakuwa atakuona ni mtukutu, sio msikivu. Mwisho wa siku uhusiano utakuwa mgumu. Hivyo umuhimu wa kwanza wa ugomvi katika mahusiano ni kuyakuza mahusiano, kuleta upatanishi wa kitabia kati ya mwenzi na mwenzi. Ukweli ni kwamba usipogombana na mwenzi wako katika mahusiano, pasipokuwa na ugomvi wowote ule katika mahusiano kati yako wewe na mwenzi wako, uhusiano huo ni wa uongo. Aidha mmoja wenu anaigiza ili kutimiza matakwa yake, hivyo anakubaliana na kile unachokitaka, anakubaliana na kile unachokihitaji, ili mwisho wa siku akishapata hitaji lake anakuacha. Lakini kama anakuhitaji uwe mtu katika maisha yake, uwe na umuhimu katika maisha yake, lazima kupishana kupo. Jambo la msingi ni kuhakikisha ya kwamba mnapopishana lazima mfikie suluhisho. Tukutane wakati mwingine kwa hasara za ugomvi katika mahusiano.